Yes, yo, asante kwa kuendelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwa kusubscribe kwenye YouTube hapo ukiandika Uni Media unatupata vyema kabisa, lakini pia kwa kugusa kengele kutano notification kwa ajili ya kupata habari zote kupitia hapa Uni Media, utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa story ambayo zina makeover sasa hivi kwenye social platforms mbalimbali ni kuhusiana na mastaa ambao wanafanya vitu vingi sana wakiwa karantini. Of course hapa ya leo inamdondokea Zari the Boss Lady. Tunaona maisha yake ya karantini bwana yanamfanya amisi vitu vingi sana vya nje, na of course amekuwa mtu wa kuonesha hisia zake wazi, na of course amekuwa anajieleza vitu gani ambavyo anavimisi akiwa nje na issue kama hizo, na of course alishtua wengi sana, na baada ya kuendeleza ule mwenendo wake tunakumbuka kwamba Diamond Platnumz hakuwa naye sawa na issue kama hizo, na of course majuzi tu kwenye kituo fulani cha televisheni Diamond alifanya interview na akasema kwamba hivi sasa iko fresh na Zari the Boss Lady, na of course wanawasiliana vyema kabisa na mama mtoto wake, na of course kama una kumbukumbu nzuri, juzi Diamond Platnumz pia aliposti video ambayo iliwaonyesha watoto Tiffah pamoja na Nillan wakizungumza kwenye video call na issue kama hizo, na of course familia ya WCB Wasafi namzungumzia Mama Dangote na ameshow love kwa watoto wake na amekuwa akiwaposti kinoma, na ukiangalia hata Esma Platnumz naye ana show love kwa post yake na Tiffah na Nillan na issue kama hizo hapo. Kwa hiyo sasa Zari the Boss Lady anaonekana kurudi kwenye ile family line, yani kwenye connection ya familia ya Diamond Platnumz na issue kama hizo, kwa sababu amekuwa anaonyesha hisia zake na amekifanya hicho kupitia kurasa mbalimbali za kijamii kwenye Twitter, kupitia Instagram ya Zari the Boss Lady na issue kama hizo, na amekuwa ameandika vitu vingi sana na anaelezea hisia zake. Kama kuna posti moja ambayo aliposti akiwa amembeba Nillan mgongoni amelala, akaandika "Don't even ask but anything to get him to nap so I can have a moment of silence and peace." Afa akamtagi pale Prince Nillan. Prince Nillan alikuwa amebebwa na issue kama hizo, lakini sasa tatizo likaja kwa mashabiki zake, fans wa Zari the Boss Lady wakaanza kushuka pale comment kibao, na of course watu wakawa wanampongeza na issue kama hizo. Sasa nikusome baadhi ya comment ambayo imemfanya Zari the Boss Lady akareact kidogo na akamjibu. Baada ya kumjibu sasa zikashuka replies za mashabiki wa Zari the Boss Lady. Kuna mmoja ameandika "You are doing well mami", afu akaja akamjibu Zari the Boss Lady akamwambia "I'm about to lose my mind, I miss the other life." Sasa hiyo "I miss the other life" ndio imezua utata sana, hiyo imefanya watu wengi sana wajiulize maisha gani ambayo Zari the Boss Lady ameyamiss na issue kama hizo. Sasa tizama kwenye comment ambazo wamezidondosha mafans wa Zari the Boss Lady kwenye issue hiyo. Kuna mmoja ameandika "I can feel you dear, soon all will be well." Issue kama hiyo kaandika hivyo shabiki mmoja. Sasa mwingine akashuka "I can imagine we are in this together but we shall overcome." Mwingine akaja akaandika sasa chini akaandika "Oh dear, trust me we are all in this together, I miss my other life too but we shall overcome soon soon." Sasa comment zikaendelea kuwa nyingi, ngoja nikusomee alafu tuje kwenda sawa kwenye mchongo ambao nataka nikusanue kuhusiana na Zari the Boss Lady na familia ya Diamond Platnumz, lakini pia kuhusiana na issue ya wao wawili kuweza kwenda kwenye mstari mmoja. "Well and good our sister in law, perhaps it would be good if you take a decision of coming back to Baba T." Shansoma hapo, twende sasa. Umemiss Diamond Mama Tiffah, hilo tunajua, ameandika shabiki mmoja hivyo kwenye ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady. Akaja akaandika mwingine "I can relate." Kwa hiyo unaweza ukaona comment kama zinakuja hivi zinailenga sasa familia ya Diamond Platnumz, lakini pia wana relate kile alichokizungumza Zari na kuelezea hisia zake. "This life is beautiful and it suits you, don't give up. Why are you like this? Are you always this intrusive? Au corona imekuharibu akili? That's true, she deserves him and him to her." Umeona comment hizo? Akaja mmoja akaandika "All out honey, it's soon coming on your way, just chill." Akaja mmoja akaandika "Zari, usikubali kurudiana na yule, ni ndugu yetu lakini atakuumiza tena. Tabia ya mtu ya kuzaliwa haibadiliki. Please don't let him take care of his kids but relationship don't." Akaandika shabiki moja na issue kama hizo. Sasa unaweza ukatizama Zari kuna siku aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram vile vile akaandika "Just passing by to check on how you are stayed prayed up, it will end soon."
Umeona issue kama hizo, Shilole akapita pale akaweka makopa kopa na kuweza kushukuru na issue kama hizo. Sasa Zari ameendelea kuonesha hizo kupitia video mbalimbali ambazo akiwa anaziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, akiwa anajielezea mwenyewe, lakini pia akiwa anaongea maneno ambayo of course anamlenga kwamba ni mpweke na issue kama hizo, anakwambia anamisi sana. Sasa ile anamisi sana tunajua ni Diamond Platnumz ambaye sasa hivi ni mtu kwanza ambaye walitengeneza vitu vingi sana pamoja na of course waliweza kujenga build up nzuri sana za The Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, na wakafanya mpaka mashabiki wengi sana wakaweza kuhamia kwenye familia ile na walipenda sana. Sasa hivi mashabiki wanalia Zari the Boss Lady arudiane na Diamond Platnumz ili aweze kuendana naye sawa. Na ukiangalia sasa hivi Diamond Platnumz ameachana na Tanasha Donna na yuko single, na of course ameahidi kwamba mwanamke ambaye atarudia naye kwenye mahusiano sasa hivi ama mwanamke ambaye atakuwa naye kwenye mahusiano ni ndoa moja kwa moja. Sasa hilo linawezekana ama zitakuwa ni story ambazo zinaendelea kuwepo, ambazo zitaendelea kuwepo. Tusubiri tuone itakuwaje. Lakini pia unaweza ukaona Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ameendelea kujikinga na kuzuia maambukizi ya korona kwa ukanda na watoto, lakini pia kutekea wale watoto ambao yeye mwenyewe anawalea. Ukiangalia kuna Nillan, kuna Tiffah, ukitizama kuna watoto wengine watatu ambao alizaa ama aliwapata akiwa na Ivan Don na issue kama hizo. Kwa hiyo unaweza ukaona ameendelea kukaa home sasa hivi siku 35 za karantini, za lockdown kama yanavyojielezea na issue kama hizo. Kwa hiyo ni michongo ambayo Zari the Boss Lady ameamua kuiwekea serious na kuelezea hisia zake akiwa nyumbani na issue kama hizo. Kwa hiyo Zari anawapenda watoto wake kama tunavyoweza kuona, anawapost Instagram na issue kama hizo, maisha ambayo anawafundisha maisha ya kuwa mama na kuja kujitegemea wao wenyewe huko mbeleni. Kwa hiyo tunaweza kuona Zari the Boss Lady ameendelea kuonesha ubora wake kama mama, mbali ya kukaa bila kuwa na baba wa watoto wake na kukaa nao mbali kwa issue za kifamilia. Kwa hiyo let's stay bright, tukae pamoja kupitia kurasa zetu mbalimbali kwenye Instagram ukiandika Uni Media TZ, lakini pia YouTube ukiandika Uni Media, ukisubscribe, lakini pia kugusa kengele kutana notification kwa ajili ya kupata habari zote ambazo tunakuwekea kupitia Uni Media kwenye YouTube, lakini pia Uni Media TZ kwenye Instagram. Naitwa Chance TZday kwenye Instagram, lakini pia Twitter unanipata kama Chance TZday underscore. Hii hapa ni U Trends ya Zari the Boss Lady pamoja na mahusiano ya Diamond Platnumz kuweza kukaa sawa na kurudiana sawa. This is how we do.